Operesheni ya kijeshi ya Urusi Ukraine. KUIBEZA Urusi haiwezi kuwa suluhisho la amani ya kudumu. Imekuwa ni kawaida kwa viongozi wa Marekani na washirika wake wa Ulaya kuzibeza nguvu na ushawishi ya Urusi duniani. Wengi wetu mara baada ya majimbo ya Luhansk na Donetsk kujitenga na Ukraine na kujitangazia uhuru, tulifikiria kuwa huenda nchi mpya Donbas imejitokeza katika ramani ya dunia. Bila shaka shabaha ya Urusi haikuwa kuongeza nchi nyingine katika ramani ya dunia, bali ni kuibadili ramani ya dunia. Tukio la hivi karibuni kwa Luhansk, Kherson, Zaporizhia na Donetsk kujiunga na shirikisho la Urusi na tukio la 2014 la Crimea kujitenga na Ukraine na kujiunga na shirikisho la Urusi linadhihirisha nguvu na ushawishi wa Urusi duniani ambazo hazitakiwi kubezwa. Bila shaka yeyote, matukio yote mawili ya 2014 na 2022 Urusi imeyafanya kwa maslahi mapana ya kiusalama, kiutamaduni na kiuchumi kwa Urusi katika bara la Ulaya. Ni nani lina uwezo wa kuizuia Urusi kubadili ramani ya dunia karne hii ya 21? Vikwazo vya Marekani na washirika wake wa NATO na Ulaya? Serikali ya Kiev na vikosi vyake? Jibu ni hapana. Urusi haiwezi kuzuilika kwa vikwazo au kuipendelea serikali ya Kiev na kuipatia mamilioni ya dola na silaha. Urusi inaweza kuzuilika kwa kuzingatiwa maslahi yake ya kiusalama, kiuchumi na kiutamaduni katika bara la Ulaya bila kuionea, pamoja na kupewa heshima yake stahiki katika ulimwengu. Kwa kunukuu matamshi aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi mwaka 1996, Yevgeny Primakov, alisema Urusi ilikuwa inabakia kuwa dola yenye nguvu, sera yake mambo ya nje iendane na hadhi hiyo. Nimalizie maoni yangu binafsi kwa kunukuu maneno ya aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Henry Kissinger. Alisema kama Ukraine iwe hai na ikue, haitakiwi kuegemea upande wowote dhidi ya mwingine, inatakiwa iwe jukwaa baina yao, Urusi plus NATO. Kuna wasiwasi mwingi katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Kamanda wa vikosi vya Urusi huko Ukraine amesema, akidai kuwa jeshi la Ukraine linaendelea kushambulia maeneo ya wanajeshi wa Urusi licha ya Ukraine kuendelea kupoteza watu 600 hadi 1000 kwa siku. Kutokana na hatua hiyo, jeshi la Urusi limesema kuwa litachukua hatua kwa uangalifu kwa wakati unaofaa bila kujumuisha kupitishwa kwa maamuzi magumu. Rais wa Urusi Vladimir Putin Jumatano alitia saini amri ya kutangaza sheria ya kijeshi huko Donetsk, Lugansk, Zaporizhia na Kherson kuanzia Alhamis. Amri hiyo itatumwa mara moja ili kuidhinishwa na baraza la shirikisho, Kremlin ilisema, ikimnukuu rais katika mkutano na wanachama wa baraza la usalama. Putin pia alitangaza kuundwa kwa baraza la kuratibu chini ya serikali ya Urusi ambalo litafanya kazi kufikia malengo yote muhimu ambayo yatatokea wakati wa operesheni maalum ya kijeshi ya nchi hiyo, Kremlin ilisema, na kuongeza kuwa baraza hilo litaongozwa na Waziri Mikhail Mishustin. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.